Mheshimiwa Hadija Taya.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nipongeze serikali kwa majibu mazuri na mmeonyesha kabisa kwamba mmeongeza vitabu. Pamoja na hayo yote, naomba niongeze swali la kuhusu watu wenye uoni hafifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wenye uoni hafifu mashuleni wanapata tabu sana kwa sababu walimu wengi hawafahamu namna gani ya kuwafundisha hawa watu ili waweze kuelewa. Wanapata tabu ubaoni, wanapata tabu katika makaratasi kwa sababu maandishi yanakuwa ni madogo. Je, serikali haioni haja ya kupeleka mwongozo kwenye shule zote na walimu wote wafahamu namna gani ya kuwafundisha watoto wenye mahitaji maalum, sana sana hawa wenye uoni hafifu ambao wengi ni wenye ulemavu wa ngozi? Lakini pili, tunafahamu kabisa katika swala la afya na maradhi, watu wenye ulemavu wanapata shida sana na wanapata maradhi kutokana na hali ya usafi na mazingira pale mashuleni. Je, serikali ina mkakati gani ya kuboresha miundombinu, kuongeza vyoo mashuleni vya watu wenye ulemavu ili hawa watu waweze kusoma vizuri, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha na elimu ndio mkombozi wa watu wote wenye mahitaji maalum. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba sasa kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hadija Taya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli anazungumza Mheshimiwa kwamba wenzetu wenye uoni hafifu, hasa hasa wenzetu wenye ulemavu wa ngozi, wanapata changamoto shuleni. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pamoja na bunge lako tukufu, serikali yetu, serikali hii ya awamu ya sita, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba tunakwenda kushughulikia changamoto hiyo. Naomba nimueleze tu Mheshimiwa mbunge kwamba tayari wizara iko mbioni kutekeleza au kukamilisha mwongozo ambao utakwenda kushughulikia eneo hili la wanafunzi wetu wenye changamoto ya uoni hafifu, tukishirikiana na wenzetu wa shirika binafsi la Under the Same Sun. Kwa hiyo nimuondoe kabisa wasiwasi, mwongozo huo uko mbioni kuja, na mara utakapokamilika, utakaposainiwa, tutakwenda kusambaza kwenye maeneo hayo ili kuhakikisha changamoto hiyo tunakwenda kuitatua. Lakini naomba nimhakikishie vile vile Mheshimiwa mbunge, serikali yetu tayari imeweza kusambaza vitabu vyenye maandishi makubwa kwa ajili ya wenzetu hawa ambao uoni wao kidogo unakuwa ni hafifu. Kwa hiyo kule kwenye shule zetu zote za msingi pamoja na sekondari mambo yanakwenda vizuri. Lakini kwenye swali lake la pili anazungumzia swala la miundombinu. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, katika mgawanyo wa fedha za Uviko 19 zile ambazo tulizipata kupitia Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI, zaidi ya shilingi bilioni 2.4 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo zaidi ya 2200 kwa ajili ya wanafunzi wetu wenye mahitaji maalum kupitia hizi za Uviko 19 na zile za GPE lens. Na mchakato huu Mheshimiwa Mwenyekiti unaendelea. Lakini vile vile kupitia mradi wetu wa EP4R umeweza kujenga jumla ya matundu 4590 na 4549 kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule zetu za msingi na sekondari. Na tunaendelea kuboresha miundombinu hii kwa kuhakikisha na wao tunatengeneza mazingira wezeshi ili isiwe changamoto kwao katika kupata elimu yao. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.